Ni matumaini yangu upo na afya njema, ni matumaini yangu unaendelea vizuri. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Ijue Biblia, na leo mada yetu kuu ni umuhimu wa kuomba. Kwa majina yangu naitwa Fina Roita, na leo niko na Pastor.Bright Nyahende. Atatufahamisha mengi kuhusu kuomba, atatufahamisha kupitia misingi ya kusimamia kibibilia. Unapoomba, unapokutana na wakati gani, nini ufanye, unapopitia kwenye wakati gani, mstari gani wa kusimamia. Haya yote Pastor.Bright Nyahende atatufahamisha. Pastor.Bright, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Amina. Mungu akubariki sana.
Asante, nimefurahi kuona uwepo wako na ujio wako siku ya leo. Watu wanatamani kujua mengi kutoka kwako kwa sababu maswali yanakuwa ni mengi, vitu vya kufanya vinakuwa ni vingi. Watu wanakuwa hawaelewi wanapopitia wakati fulani, wanakuwa wanachanganya baadhi ya vitu kwenye kusimamia kuomba. Na leo kwa kuwa mada yetu ni umuhimu wa kuomba, naamini watu wataelewa vizuri kwamba ni kipi cha kufanya.
Amina. Ninaamini kadri Mungu alivyotupa neema na kibali cha kufika mahala hapa, kwa namna ya kipekee sana Mungu atawagusa watu wake, watu watatambua umuhimu wa kuomba na ni kwa nini tuombe. Mungu akubariki sana kwa nafasi aliyotupatia siku ya leo.
Amina. Amina. Tuanzie hapo, nini maana ya umuhimu wa kuomba? Yaani kwa nini ni kuomba? Kwa nini kuomba?
Amina. Awali ya yote nijitambulishe tena. Majina yangu ni Mchungaji Bright Nyahende, ni mchungaji wa kanisa la Pentecost Orebu lililopo Majoe Matofali. Mungu amenipa neema, nimekuwa nikihudumia watu wake ndani na nje ya nchi. Nimeona vitu vingi hasa katika upande wa maombi.
Ndio.
Watu wengi wanachukulia maombi kama kitu cha kawaida kwa sababu wamezoea kwenda ibadani na kurudi kwa kufanya maombi. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba mtu yoyote ambaye anaishi duniani ni lazima aombe. Kwa nini ni lazima kuomba? Kwa sababu mwanadamu ni roho ambayo inaishi katika mwili. Sasa watu wengi hawajui umuhimu wa kuomba kwa sababu watu wengi wanaangalia maisha katika mfumo wa kimwili. Yaani hii dunia tunayoishi, sehemu ya mwili ni sehemu ndogo sana. Lakini hii dunia tunayoishi na kila kinachotawala dunia ni roho. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa kawaida mtu akija anaweza kuambia, jambo hili lilitokea kawaida, lakini duniani hakuna kawaida. Duniani kuna mambo yaliyoandaliwa rohoni yakathibitika mwilini. Sasa mambo yaliyoandaliwa rohoni, kama wewe sio mtu wa rohoni, ndio unasema, jambo hili bwana limenitokea kama accidentally, kama bahati mbaya, kama kitu ambacho hakikupangwa. Lakini ni ukweli kwamba kitu chochote unachokiona kimedhihirika katika mwili, asili yake ilianzia roho.
Rohoni.
Ndio maana sasa namna pekee ya wewe mwanadamu kuweza kuingia rohoni ni kuingia katika maombi. Ndio maana ukisoma Biblia yako kitabu cha Luka sura ya 18, Yesu anawaambia wanafunzi wake, imewapasa kuomba siku zote wala msikate tamaa. Kwa Yesu Kristu kama kiongozi wetu wa imani anatufundisha kwamba halikuwa ongea na Wakristo, halikuwa anaongea na watu waliomwamini, alikuwa anaongea na wanadamu. Anasema mwanadamu yoyote aliyeko duniani, kitu pekee kinachoweza kumfanya akastahimili, akafanikiwa, akastawi, akashinda maisha duniani ni kuomba.
Kuomba.
Kwa sababu maombi ndiyo tiketi pekee ya kukupeleka kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi nimesema kwamba tunaishi katika mwili, tunaona mambo mwilini, lakini chanzo cha matengenezo ya mambo ya mwilini sio mwili, ni roho.
Ndio. Ndio. Ni rohoni.
Kwa sababu unakuta kwa mfano Daudi anasema, Bwana ulizijua siku zangu kabla sijatengenezwa tumboni mwa mama yangu. Kwa siku za mwanadamu na maisha ya mwanadamu yalishaandaliwa kwenye roho kabla hajadhihirika mwilini. Sasa namna pekee ya kuyatambua mambo yaliyoko rohoni, namna pekee ya kuyatambua mambo ambayo Mungu amekuandalia, lazima uingie kuomba ili uwe rohoni. Ndio maana Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema mambo ambayo jicho halikuyaona. Yaani kuna mambo Fina Mungu amekuandalia, jicho lako halijui kuyaona, sikio lako halijui kuyasikia, hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Mtume Paulo anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Sasa Fina, kuna mambo ambayo Mungu amekuandalia, kesho atatokea, kesho kutwa atatokea, wiki ijayo atatokea. Lakini kama Mungu alivyokuandalia pia, na kuna mambo ambayo waganga wameandaa, wachawi wameandaa, wasoma nyota wameandaa, wapunga pepo wameandaa ili kuhakikisha kwamba Fina Asifike pale anapotaka kwenda, mtu fulani asiende pale anapotaka kwenda. Baraka ambayo Mungu ameandaa siwezi mtu kuipokea. Sasa unawezaje kupokea? Unawezaje kulazimisha? Unawezaje kupata haki yako katika ulimwengu wa roho? Au unawezaje kuthibitisha haki yako katika ulimwengu wa mwili? Ni kusimama katika kuomba. Ndio maana maombi is not an option. Maombi ni lazima tuombe usiku na mchana. Kwa nini? Kwa sababu ndio njia pekee ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu ndio njia pekee ya kujua mipango ambayo Mungu amekuandalia. Ndio njia pekee ya kugundua mipango ambayo adui wamekuandalia. Ni ukweli usiopingika kwamba watu wengi sio wepesi wa kuomba. Ni ukweli usiopingika kwamba watu wengi sio wepesi wa kuamka usiku na kufanya maombi.
Yes.
Lakini jiulize swali, kwa nini watu wanasema waganga wanakwambia mtu nenda usiku makaburini? Jiulize swali, kwa nini watu wanasema wachawi wanaroga usiku ukiwa umelala, alafu wewe uombi usiku, unalala mpaka asubuhi? Kwa lazima ujue kwamba ulimwengu tunaoishi wa mwili ni sehemu ndogo sana ya yale ambayo unayoyaona.
Yale ambayo yanaonekana.
Kwa kama unataka kukonka dunia, kama unataka kumiliki ulimwengu, kama unataka kuwa mtu ambaye utaishi karama na vipawa ambavyo Mungu ameweka, kama unataka kuwa mtu ambaye umefanikiwa, you must be a spiritual man. Lazima uwe mtu wa rohoni. Na namna pekee ya kuwa mtu wa rohoni ni kushibisha roho. Na roho inashibishwa na vitu viwili, kusoma neno na kufanya maombi. Kwa ndio maana ni lazima kila Mkristo